Tubahe ikaze kandi murazi yuko twama turi kumwe namwe, namwe mukaguma muri kumwe natwe. Turizera neza yuko ico bagira subscribe mwahejeje kugikora, ukaba utaragikora naho bwira mugenzi wawe nawe bwire mugenzi we, hama tubandanye turi kumwe namwe. Ni kuri Indundi Web TV, iminsi yose turabemera yuko twama turi kumwe n'abanyabuhinga batandukanye abafise ibintu byinshi baba batwereka. Uno munsi rero urabona ko turi kumwe n'umwe twashoboye kuvugana nawe ari kure yacu, mugabo uno munsi urabona ko twicaye muri studio ya Indundi. Nizere yuko twabanza kumuramutsa n'amahoro.
Na mahoro.
Abariko baradukurikirana murumva yuko yamaze kwishikira kuri byinshi atubwira, kuri byinshi yaduteguriye. Gumana natwe, turizera yuko uza kuryoherwa kandi uza kumva kuri byinshi byinshi bamuvuga ko. Jewe mvuge amazina yiwe noba nsanzwe nzi, Miraculo Lop's. Sinzi ibindi abandi bantu babwira abariko baradukurikirana cyane cyane batazi kuri wewe.
Je nitwa Miraculo Lop's, Destroyer, the Scorpion Master, the Monster.
Yeah. Urumva yose ni amazina yiwe. Dukundire rero utubwire neza na neza Miraculo, kanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Waganutse uza mu gihugu, ushobora kutubwira ati ni ibyahe bishasha washoboye kubona, n'ubwahe bwenge washoboye kurahura iyo mu mahanga?
Kitu kikubwa cha kwanza ni kwamba nimejifunza mambo mengi sana, na unajua nakwambia kila siku mguu uliotoka ndio unabarikiwa na riziki ambayo ipo miguuni mwake. Kule kutoka kuna vitu vingi mtu anakuwa anajifunza vingi sana, vinyi vipo tofauti sana na nchi yenu. So kwa hiyo ndio maana unasikiaga watu wa zamani wanazungumzaga, yani wale wasaji walisemaga hivi ni kwamba bora mtu aliotembea kuliko mtu aliosoma afu kutembea. Unaona kunakuwa na maana kubwa sana ndani yake, ni sababu unapotembea unakuwa unajifunza namna gani wengine wanaishi tofauti na kule kwenu, na ndio kitu kikubwa cha kujifunza.
Yeah. Na katika matembezi yako kabisa, wewe ni mwanamuziki na ukaweza kutembelea hizo zingine nchi, ukaweza kuona hasa kuhusikana na kazi yako, unaona kwamba uliweza kujifunza nini?
Kuhusiana na kazi yangu ndio nimekwambia nimejifunza mambo mengi sana ambayo ninaweza nikasema hata nikiyazungumza hapo wengine wanaweza kupata hasira na kuanza kuchukulia wanasema huyu vipi ndio kuchukua mtu wa hatari. Kwa hiyo kumbe nilichokijifunza nilijifunza nacho mimi mwenyewe, na wengine wakitaka kujifunza basi na wenyewe wakatembee, na utofauti utauona tu jinsi nitakavyobadilisha nani jinsi yani kazi zangu.
Na tukisema hasa kuhusikana na kazi, kuna kazi yoyote ambayo umetuletea?
Nikizungumzia kazi, kawaida siwezi nikasafiri hizo nchi zote bila kuleta kazi, lakini tumwachie Mungu, kazi ni yenyewe.
Unasikia kwamba mambo yake yashakaa kama yaweze kukaa kimya kiivo, lakini ndio yameweza kufika, anatuambia tuweze kusubiria. Nadhani kwamba tuko pamoja Burundi na tutaendelea kuona ni nini ambacho anakiandaa. Lop's, unaweza katuambia sasa zile ambazo anakuambia kwamba mtu unaweza ukaweka kitu kwa YouTube na views ikakuja nyingi sana, wala inakuwa kwamba huoni kitu ambacho unachokifanya kwa nchi, lakini ukiangalia kule YouTube basi mambo yanaendelea kukua, mambo yanaendelea kuendelea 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 na kuendelea, na kutana kwamba views umeoneza hata milioni, lakini unaona kwamba kazi hakuna.
Yeah.
Sijui hiyo hicho kitu naona wanatumiaje, inakuwaje hiyo
Swali lako kidogo limenichanganya. Nataka unamaanisha kwamba kuna mtu anaweza akawa na viewers nyingi, lakini kimazingira kwenye mali nani, yani maisha halisi hamna kitu kinachoendelea.
ya, lakini kazi unaona la.
Hiyo inatokana sababu kuna ambao wako na viewers nyingi kweli, lakini unakutana ngoma ina viewers nyingi lakini mtaani hamna kazi yenye inafanya. Unakutana ngoma haina viewers mtandaoni lakini mtaani inafanya yani ina trend. Sasa kwa hiyo siwezi nikazungumza chochote hapo. Naweza nikasema labda ni makadara ya Mungu, sababu Mungu ndiye anajuaga wapi gani nafasi gani za kupush au kuzo kupush, sababu kuna wengi wanafanya mahinyo, unaona yale mambo ya viewers, kuna wengi wanatriki, unaona wanatriki wanapata viewers fake. So kwa hiyo ndo cha muhimu ni kufocus nacho. Mimi nasema nitampa, yani kipaumbele nampa yule kwanza anaye trend nani mtaani kuliko mitandaoni. Yeah.
Ya, na upande wako hii ngoma yako ambayo umeweza kuachia ya majanga, unaona kwamba inaenda na kutana sana na majanga na inaenda na kutana na kutanana. Sijui wewe inakupa changamoto gani na hasa wewe kama mwenye nayo unaona kwa sasa hivi unaichukuliaje?
Usikasirike, sikuiachia ina muda mrefu, ni miezi 11 tangu nimeiachiaga.
Aya.
Sasa hivi nimekuja tu yani naishare tu tena ili nionyeshe watu kwamba unapoandika kitu, vitu ambavyo vinatokea Kwenye maisha siku zote ni kitu ambacho hakiwezi kika expire.
Mm.
Unapoimba mziki mzuri, yani mziki wa kushauri watu, mziki wa kutengeneza watu, yani hauwezi ku expire. Lakini tunaweza kaimba mfano muziki tunajua hii ya kisasa ni muziki ambao unafanya siku mbili siku tatu unafika una expire. So unaona hivi ni miezi 11 tangu ule muziki nimeutoa, kile kipindi cha mafuriko tena Gatumba kama unakumbuka.
Mm. Mm.
Nakuja tena kutoa, no, yani hivi tena hivi vingine vinatokea vinaamsha. Unaona hapo jirani nchi ya Kongo nako palitokea mavolka, inakuja tena inaamsha. Yani meaning ingali ile ile, yani inaenda haibadiliki. Na kwa ndio kizuri cha kuandika ujumbe mzuri wa kuweza, yani wenye uta expire.
Ya, nikikwambia kwamba niko na mwanamuziki huwa nataka atukubalishe kabisa kwamba ni mwanamuziki, tuko pamoja. Kidogo tu tudokezee alafu tuendelee.
Kwa sasa ndio sipo sawa kabisa. Sipo sawa, yani sikuja sawa. Siku ile tulifanya kipindi.
Sijui waahidi nini au mashabiki, kwa kuwa uko sawa wao ndo utawaombea radhi uweze kuambia hauko sawa kihivi na kihivi.
Yeah. Watanisamee kidogo kama kisi unasikia sauti yangu ilivyo leo, sipo vizuri yani.
Mm. Mm.
Sasa sitaki nifanye kitu cha kutaka kufurahisha watu afu mimi nije nijaibishe. Maana kipindi kinatazama na watu wengi sana. Unasikia kisi sauti ipo. Ya sababu nina flu, unaona.
Mm. Sijui uko ni safari ndo bado haujatulia, ndo maana sauti haijarejea vizuri.
Kuna nilirekodi ngoma. Nilirekodi ngoma juzi tu hapa.
Mm. Yani ni vitu ambavyo umeamka navyo leo.
Nimefanya ngoma ilivyofika. Yani leo nilijaribu hata kidogo, unajua ile unakuwa unaamka kidogo unasikilizia hata ukiwa bafuni uko unasikilizia.
Mm.
Unaona kwamba mambo na scratch, nikasema vipi? Acha leo ipite. Akiwa mtu akitaka kuona ngoma zangu zipo YouTube. Na siku nyingine tukipata fursa ya kufanya kipindi tafanya hivyo. Maana siku ile nilifanya.
Mm. Na nadhani kwamba kama unafuata hichi kipindi hapo hapo utaweza kuzipata linki za nyimbo zake, hapo utaweza kutembelea hapo uweze kuziona. Lop's, kwa yale matembezi yako ambayo umeweza kuyafanya huku na huku, ulikuwa kwamba unatuambia siwezi nikasema kile kitu ambacho kilinibeba zaidi na zaidi. Sijui hadi sasa huna cha kutuambia kuhusikana na hicho.
Unajua hiyo ni confidential, ni mambo yangu.
Mm.
Sababu nakwambia kwenye maisha ukikaa unategemea tu muziki ni kwamba hauwezi ukaendelea.
Mm.
Muziki unaweza kuja kukulipa nyuma, lakini wakati unajua bado ungali unabangaiza, yani ungali unatafutisha, inabidi kuchanganya changanya, changanya changanya kule kuzungumza na watu vizuri, kuongea, yani kuishi na watu vizuri ndio kuna kufanya mtu na wewe milango inakuwa inafunguka day by day.
Mm.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo umeweza kumsikia kwamba baada ya hiyo utamwona hata katika vitu vingine. Nadhani kwamba wewe kama shabiki umeshafanya hicho kitu na unataka kuweza kufuatilia mambo yake, basi wewe pita hapo kwa channel yake kidogo, tuambie mtu ambaye anataka kuona vitu vyako. Saa hizi social media, unaona kuna mitandao mingi mtu anatumia, tupatie hapo hiyo jina, mtu ambaye saa hizi ndo anafungua kipindi tu anaona aweze kumuona wapi Lop's?
Yeah. Mimi napatikana YouTube.
Yeah.
Kiukweli sipatikani sehemu nyingi nyingi sana. Sawa.
Instagram,
Instagram nipo, of course, nipo Instagram kwa jina la Miraculo Lop's, Facebook Miraculo Lop's, Destroyer, Twitter Miraculo Lop's.
ya Facebook pale, Twitter,
Ya kote ni Miraculo Lop's, Miraculo Lop's. Pote kote ingia unatafuta Miraculo Lop's. Japo kwa sio pote, ila kuna mambo yenye tuko tunapanga management kama management, yani management inamaanisha I mean timu yangu, timu Miraculo, kuna vitu ambavyo tuko tunafuatilia ili kuweza kufungua kizaidi juu ya kutaka kuuzisha ngoma. Zile madiza, maboom play, tunajitahidi tuifungue fungue tuone kama tutakuwa tunaingiza hata ile laki laki mbili mbili za kwa mwezi.
Yeah. Yeah, na nadhani kwamba kuna watu wanaona mpira, sijui nayo pia inapatikana wapi ambao watautaka.
Mipira inapatikana. Mdogo wangu ndo anasimamia hii Armando Golden Boy. Yeye ndo anasimamia hii mipira. Ipo, yeye ndo anayehusika nayo. Yaani ukinitafuta mimi sasa nikakupa contact, fika na kucheki mara moja kwa mdogo wangu. Tunauza 30,000. Bei ndogo tu.
Nadhani kwamba wengi wao wanaficha bei, lakini unaona yeye anakwambia basi anza kujiandaa hizo pesa.
30,000 ya.
Sijui Miraculo yupo chini ya management wala anafanya kazi zake kivyo.
Mimi sipo chini ya management na wala sijawahi kuwa chini ya management. Mimi nafanya kazi kivyangu.
Mm. Mm.
Nafanya kazi kivyangu. Kama kuna mtu ambaye anaweza kataka acha nifanye kazi na huyu jamaa sababu nimefurahia kazi yake. Nipo wazi, ila natumika na team. Team inamaanisha timu yangu mimi nilioiunda mimi.
Mm. Yeah.
With friends, unaona, brothers yenye tunazunguka, yani juu msanii kuna msanii anaweza kukosa team kama kwa sababu kukosa team yenye utatumika nayo, sababu inabidi pawe mipango.
Mm.
Kuna mtu labda anataka nitafuta, anataka nini nimwambie mharusi mfano au anniversary.
Yeah.
Hata kuja kuniona mimi straightly. Naweka tu ile timu kama timu mazingira, kutengeneza mazingira, anakuta anaonana na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, ndio anaweza Kuzungumza naye na sio mimi hapa.
Yeah. Umefanya mziki sana hapa kwa nchi yetu na vingi huwa unaviona. Mi nadhani kwamba una kitu ambacho unaweza kutujibu kuhusikana na hii. Sasa unaona kwamba watu ambao wanafanya chini ya management huwa wanafeli wapi? Management inakuwa kwamba inafeli wapi na mwanamuziki huwa anafeli kivipi?
Nikizungumzia vigezo vya management hapa, sidhani kwamba management zenye zipo zinaeneza vigezo vya management.
Mm. Mm.
Kumrazi upande wangu mimi, mtazamo wangu, wasijua kanijaji vibaya kwamba nimedharau wala nini, mtazamo wangu mimi, sababu management kama management kuna vigezo vingi sana inatakika yani kukamilisha ili kuweza kuhakikisha ule msanii wao wanamtengeneza anakuwa, yani anakuwa brand.
Yeah. Yeah.
Unaona, sasa kama hawajafanya hicho kitu, management inakuwa bado haijaeneza vigezo tu, kwamba tunaelewana mpaka hapo. Ndio kwa maana siku ile niliambiaga mimi nakwambia mimi kwa sasa sijaona management ambayo inaweza kaweza kunimanage mimi hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini nikiona nasema hawa wanaweza kuweza kunimanage. Hiyo inawezekana, lakini kwa sasa sijaona.
Yeah, na ukiweza kutusaidia kidogo kama wale ambao wanapanga waweze kufanya hivyo, waweze kufanya management, unadhani kwamba unatakiwa mwanamuziki kwanza achukuliwe vipi na management iwekewe vipi?
Vigezo wanavielewa sana, sio kwamba wavielewe.
Mm.
Wanavielewa sana na wanajua kwamba tunafanya hichi kitu lakini hatujaeneza vipengele vyote kama management. Watu wote wanajua hicho kitu. Mimi siwezi ningoja hata kuwakumbusha. Wanavifanya lakini wanajua. Kila mtu ana management sasa hivi. Kuna watu wana management na wanachukua wasanii wanadai kwamba wanawasupport lakini hamna sehemu au wala level yoyote wanayofikisha.
Mm.
Management kama management, hauwezi kukaa kwenye management unafanya kitu cha mwaka mzima afu hujapiga step kubwa.
Mm. Yeah.
Sio kama tunaelewana mpaka hapo.
Yaani hapa tunapuuzia tu lakini tunajua.
Management connection kwanza first, hauwezi kuwa upo kwenye management afu haujawahi kufanya hata show nje ya nchi.
Mm.
Unaona? Alafu uko na kitu cha miaka kama mitatu miwili afu hujawahi kufanya kitu kama hicho. Sio kama inakuwa ni masiara. Hamna zile connection. Management kwanza before everything inabidi hiyo connection. Una connection hiyo na connection ni ku brand hiyo.
Mm.
Ndio nakuonesha.
Nadhani kwamba tumeweza kusikilizana kiivo na nadhani kwamba hizi fujo kwa kuweza kuzimaliza ni pale mtu ambacho unafanya kitu na unakubalisha mtu maana isije katokea tatizo kesho, maana mkogotane huku mbebane huku, yani kama mnafanya kazi mnafanya kile kitu ambacho kila mtu anaridhika.
Yeah.
Miraculo, kwa kuweza kutuambia sasa umeweza kutembelea nchi Ghana, vile vile ukatembelea hapo Kinshasa.
Yeah.
Sijui hapo hasa umeweza kuona wanamuziki wa pale wanafanyaje tofauti na hapa nyumbani?
Tofauti na hapa nyumbani, kitu cha kwanza mahali pote ambapo nilipozunguka, cha kwanza kitu kikubwa sana ambacho nimeappreciate na alafu hapa nyumbani kabisa hakipo ni show love.
Mm.
Ushirikiano. Ila hapa kwetu kila mmoja anajibinafsisha, anajimimi.
Yeah.
Mimi mimi mimi, yani anajali, yani upande anajijali yeye upande wake.
Mm.
Sikatai kila mtu anajipenda, ila tufanye kitu kwa kutaka kujipush sisi wote kwa pamoja. Kuna kweli wana show love, lakini hiyo show love hapa haiwagi.
Mm.
Haiwagi.
Na unadhani hapo inafeli wapi?
Inafeli, naweza nikasema mimi nakuwa najiuliza tu swali moja ni kwamba hatupati kitu mu muziki. Hatupati kitu. Afu tuko hivi. Je, kesho kesho kutwa maisha ikija kubadilika tunaanza kufanikiwa, tutaishia wapi? Hamna kitu kikubwa kama upendo maisha.
Mm.
Upendo mkiwa mnajua tunachangia kazi na mtu, wewe ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki, wewe ni mtangazaji, yule ni mtangazaji, inabidi muwe na ushirikiano mkubwa. Sababu kupata kwangu mimi, mfano leo nikipiga tobo napata chance, napiga step kubwa. Haitakuwa nani, yani haitakuwa fierté yangu mimi mwenyewe. Ni nchi nzima mimi ndo nainyanyua.
Mm.
Nikinyanyua mimi nchi nzima leo mtu akinifahamu mimi, yani akinifahamu, yule jamani wa Burundi, ataka ajue wasanii wa Burundi wanafanyagaje. Hii Burundi ni nchi gani? Ataenda Google anakutana wengine, atakutana wenye kujua, wenye washaga, yani mastar. Unaona hata wenye kunishinda mimi kufanya kazi. Unaona hiyo, yani kupitia mimi nafungua milango ya watu wengine.
Mm.
Sio kama nielewa.
Ya, hiyo inadhani kwamba na ambao wanatusikiliza wanaielewa. Mi ningesema kwamba tuweze kukushukuru kwanza kwa muda wako na neno moja tu kwa hii hapa Indundi Web TV.
Yeah. Kitu ambacho naweza kusema moja kwanza, asanteni sana Indundi, maana nyie sijui naweza nikasema nini. Sio kwamba eti wengine hawakuona kile ambacho mimi nilikifanya. Waliona, niko mpaka na namba za watangazaji, waliona, walishuhudia, lakini kusema tu waposti haikuwa rahisi.
Mm.
Mwendo mlikuwa watu wa kwanza. Kwanza alianza kunicheki ni ile CNS, unaona simulizi na sauti ile Tanzania, ndio inaweza kunicheki kwa first watu wa kwanza kuposti.
Mm.
Nika appreciate kuona kwanza, nashangaa kuona nyumbani Wameona tukio, wameona vitu vimetokea, wanasema huyu jamaa kasafiri, jamaa ya msanii kaenda fasi, lakini kimya. Ila wenyewe wakaona umuhimu na wakajua bana, huyu mtu, yani umuhimu wangu waliuona wewe, walisamanisha
Nyumbani.
kuliko nyumbani. Wakafanya hicho kitu. Secondly, nikakuja kufurahi kuona na wewe ukanicheki pia, ukaniambia nalopa kaza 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 kaza, Indundi pia ikanisupport. Ndo TV pekee. Nasema tena TV pekee nyumbani hapa ilo support. Na leo ndo maana uliona unaniambia bana njoo, inabidi tuona. Nilikuja mara moja kuja kufanya kipindi bila kupinga. Sasa ndo nataka nikuoneshe mfano. Ndo mimi nimeshaenda kutangaza nchi.
Ndio hivyo.
Nimeshatoka tayari, nimeshaenda kutangaza nchi. Alafu nchi huko nyumbani inabaki hamna support hata moja.
Ndio ule upendo uliomba.
Ndio niko nakuonyesha kuna vitu fulani, yani kuna vitu inabidi tufunguke kwanza kusema tuweze kupiga step. Unaona? As long as kama tungali tunaishi hivi, hii generation itakayofuata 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 baada ya miaka 200 au miaka hata 300 400 ndio muziki utakuja kuendelea kama watu wangali na roho za korosho. Yeah.
Nadhani kwamba hapa tunakubaliana. Kwa yule ambaye anataka mabadiliko, unajua kwamba upendo ndo muhimu kwanza, na ukiweza kufanya kitu kwa kushirikiana, mara moja mara moja tu utafaulu. Lop's, kuna wale ambao wanatusikiliza wasema kwa nini mmeweza kubadilisha lugha. Lop's ni Murundi,
Ego.
asanzwe aba mu Burundi, mugabo mu Burundi.
Mu Buyenzi. Ndi Burundi na Kabuyenzi.
None bigenda gute umuntu ari Umurundi akaba no mu Burundi ama ntamenye Ikirundi?
So mu bisanzwe je namaze kugusigurira, mimi je nakuriye mu Buyenzi urumva, kandi nabaye mu mahanga. Mu mahanga mvuze mu mahanga mvuga za Tanzania, zo muri South Africa, zo muri Zambia no muri Congo nahabaye. Kwa hiyo nimetembea. Unaona nimetembea, nimekaaga nje sana.
Na lugha ambayo imekukuia rahisi unaona kwamba ni Kiswahili.
So rahisi, ndio lugha nimekulia sasa. Sababu mamangu mwenyewe ni Kiswahili kwenda mbele. Unaona sasa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Laiti kama ningekuwa baba tungeishi naye. Afu baba patamu zaidi. Baba sikuishi naye unasema je mpaka.
Na baba mwenyewe iko Buyenzi. Na baba mwenyewe ni Buyenzi.
Buyenzi.
Ndo basi tutamalizia huko kwa lugha.
Koba mwisho. Sasa kwa hiyo ndio maana watu watanisamee. Mugabo kike cyo kuvugana n'abastomi kuri phone bo ndagerageza.
Mugabo urazi n'ikirundi na gikeyi basi cyo kuyaga, cyo kuvugana.
Ya, oya, ikirundi cyo kuvugana n'abastomi, ndakizi cyo onye cyo kuri phone cyo mwijoro. Abane ikirundi cyo kuri interview.
Urashitse muri resitora ugira usabe baguhe umuceri n'ibiharage.
Ivyo onye je nabiweza, none sana tu.
Ngaho urazi kubivuga.
Acha kwambia. Kirundi cyo kuvugana n'abastomi cyo ndakizi kabisa.
Reka tubashimire, ni Lop's twari kumwe kandi turizera yuko mwashiye kuryoherwa kandi muza kubandanya muri kumwe nawe, mugende murabe ibyo asanzwe akora. Ni Umurundi agakora n'ibikorwa bishimwa, ndizeye yuko namwe mubandanya kubishima. Reka tubashimire, tubifurize ibihe byiza.